Nakushukuru kwa nafasi, na mimi pia naomba niwapongeze viongozi wetu, waziri wa elimu pamoja na naibu wake, kwa kweli mmefanya kazi nzuri. Natambua mmejenga vyuo vya ualimu 26 hapa nchini, lakini pia natambua mmejenga nyumba kwa ajili ya staff wetu wa udhibiti ubora 155 ziko underway. Lakini natambua zaidi wapo waliobeza kwamba hatuoni mkijenga sijui matundu ya vyoo, hakuna chochote kilichofanyika. Lakini mimi natambua na ninawapongeza kwa hili. Ninawapongeza kwa kujenga matundu 9712 kwa shule zote za nchini hapa Tanzania. Ninawapongeza kwa kuwajali watoto wa kike, mmewajengea matundu ya vyoo 5539 na May Character mmewajengea matundu ya vyoo 3645, lakini walimu mmewajengea matundu ya vyoo 528. Hizi ni juhudi ambazo hazipaswi kubezwa. Hongereni sana viongozi wetu. Ninawapongeza, lakini kwa sababu hii ni hotuba yangu ya mwisho au uchangiaji wangu wa mwisho, ninakupongeza sana mheshimiwa wangu Profesa Ndalichako, kaka Olenasha. Nyie mmekuwa ni walezi kwangu, lakini mmekuwa walezi kwa sababu mlikuwa tayari kuvumilia hata yale ambayo tuliongea nje ya utashi wetu au nje ya maadili yetu ya kazi. Mlikuwa na vifua vipana vya kupokea maoni yetu. Tuliwakasirisha, mkuchukia, mlichukua yote. Kwa kweli mimi binafsi nawapongeza sana, asanteni kwa kazi nzuri ya malezi. Mheshimiwa Naibu Spika, nitapenda nichangie kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nitapenda nianze kwanza na swala la corona kwa sababu ndio lililopo. Ninaishukuru serikali kwa sababu ilitambua nguvu kazi ya taifa hili ni vijana na wakaanza kufunga shule za msingi, lakini namba mbili walifunga vyuo vikuu. Ninawapongezeni sana kwa kujali na kutambua nguvu kazi ya vijana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika swala hili la corona, sijui kila mtu ameguswa, kwa sababu hata sisi sote tumeguswa. Sisi tumefiwa hapa ndani, tumefiwa na mheshimiwa wetu Mama Lwakatare ambaye ni mdau mkubwa kwenye sekta ya elimu. Lakini mimi binafsi, mimi ni muhanga pia. Mdogo wangu jana ndio tumefanya birthday yake ya siku 14 kutoka Magufuli Campus. Kwa kweli hata mimi ni mtu ambaye siwezi kubeza haya yote tunayochangia. Lakini nina shida moja, Mheshimiwa Naibu Spika, ambayo nilitamani sote tuielewe. Mheshimiwa Naibu Spika, iko hivi. Changamoto ziko nyingi na corona is real, yani ni kitu ambacho kipo, ni kweli, kila mtu ameguswa. Lakini swala langu liko mahali pamoja, Salome tulia. Swala langu liko sehemu moja. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala la malaria. Mheshimiwa Naibu Spika, nitapenda bunge lako litambue WHO mwaka 2018 ilitoa taarifa ifuatayo kwamba malaria kwa Tanzania tumecontract sisi kwa sisi, tumepata maradhi ya malaria wananchi milioni 11 mwaka, ripoti ya WHO 2018. Lakini katika hayo maambukizi ya malaria au kupata haya magonjwa ya malaria tumepoteza nguvu kazi ya taifa hili, wananchi au Watanzania milioni 80,000 walifariki mwaka 2018. Kwa mimi nikiangalia hii naona ni tatizo kubwa kuliko, na nafikiri basi tunapoongelea hii corona tusiache na hili, kwa sababu hili ni janga namba moja kwa nchi ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nchini Afrika kwenye nchi 32 za Afrika mwaka 2018 WHO imesema tumepata watoto ambao wanazaliwa under birth, wanasema under birth 875,000. Yaani mtoto anazaliwa premature. Sasa mimi kwa mama sisi nilitamani tuchangie sana eneo hilo, lakini sioni. Ninaona tunakuwa busy kwenye Twitter, tunashindwa hata kutafsiri, kutoa miongozo. Juzi Mheshimiwa Rais amerecommend hata kuna tiba, lakini hiyo mkaratusi kule kijijini kwako anaitwa nini? Tuchukue nafasi hizo kutafsiri maelekezo tunayopewa ya serikali kupeleka kwa wapiga kura. Mimi nadhani hilo ndio jukumu letu la kwanza, badala ya kukaa kutweet, kuhangaika, kutoa taharuki huku na nafikiri tupunguze hapo. Tuchukue na haya ambayo tunaona ni kweli kabisa inaua Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nitapenda niongee jambo lifuatalo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye swala hili la corona, ninasikitika sana ninaposimama hapa mbele yako. Kwanza nianze, naomba nianze kwenye swala la niliongelewa upande wa kule, sikumbuki, lakini niliongelewa pale, nafikiri pale hivi pale. Walisema kwamba re-entry ndio big deal, yani ndio njia ya kutoka. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niliongozana na Lucy Magereli. Ninaomba ikiwa nitasema uongo nipewe adhabu yote katika bunge hili. Nilienda Namibia, I mean Namibia. Namibia ni one amongst the best countries zinazo practice hiyo masuala gender mainstreaming. Mimi nililead delegation, lakini mimi pia nililead delegation kwenda Kenya. Nilienda kukaa chini tukajifunza representation roles za wanawake, wabunge wanawake Kenya, na nilikaa na KEWOPA. Mimi nililead hizo misafara miwili.
Na kule Namibia tukawaambia, mtu tuambieni kwa nini mmeshindwa kuachieve hizi tatu? Wao wameachieve 47%. Wakasema tunasikitika sana, chama pinzani wakawa yani ruling party wanawalalamikia, yani I mean opposition wanawalalamikia ruling party. Wao walipeleka mswada bungeni wa kutaka re-entry. Sasa opposition inawaumiza sana, wakasema sisi sasa hivi tunaandaa mswada binafsi kwenda kupinga mawazo ya ruling party, wanatupoteza watoto kule hawasomi, imekuwa ni sehemu kama yani ni sehemu kama nasari, yani hakuna kitu. Lakini yupo rafiki yangu mpendwa, alinisimamia kitchen party yangu Mzanzibari. Nilimuuliza shoga yangu, niambie, uliniambia kwamba unaenda kwenye re-entry, vipi? Akaniambia shoga yangu, nimeishia kukosa cheti na mume pia nimemkosa. Kwa sababu na akasema mtu mimba tunabeba tumboni, lakini mimba hii ya sisi wabunge kweli tunabeba tumboni, lakini kwa hawa wanafunzi msifikiri mimba wanaibeba tumboni, wao wanabeba mimba zao humu, ndio kwenye shida. Huwezi concentrate kutumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja, haipo duniani kote. Tunataka 50-50. 50-50 tutapataje? Uteme mate, ubebe michanga, ubebe sijui udongo. Ni nani kasema? Mimi naipinga sana, ninaipinga mno. Mimi nilikuwa mshabiki, baada ya kutembea nchini Afrika nimejiona nilikuwa mjinga sana. Kwa hiyo ninaomba, Anatropia yuko hapo Theonesta, lakini Hadija yuko pale. Muulizeni Lucy Magereli. Huko wanalia kwa nchi ya Namibia, wao walikuwa hawaendi na mimba, kulikuwa kuna kituo maalum re-entry, yani mtu akishajifungua ndipo anaenda kule shuleni.
Taarifa.
Baada mchana ikifika analetewa mtoto amnyonyeshe, sijui amfunge pampers, sijui afanye nini. Wakawa wanailaumu sana, imewapotezea muda wao. Unakuta mtu anagawa 80% ya muda wake kumwatendi mtoto, 20% anaitoa kwenye shule. Ninaongea hapa, wenzenu wa huko wapo, na ninasema Hansard inaandika, mje hapa mni correct wakiwa hao wenzenu nilioenda nao kwenye hizo nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, sitaki kupoteza muda wangu kwenye hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, kule Bugando, chuo cha Bugando na St. Joseph, nasikitika sana. Mimi jana nimefuatwa na mwenyekiti wa TAHLISO nchini Tanzania nyumbani kwangu saa 4 usiku. Mheshimiwa Naibu Spika, kilichopo Bugando leo baada ya wanafunzi kutolewa madarasani kuambiwa kwamba mkapumzike mpaka tutakapoona hali inaendeleaje ya corona, leo hii wanafunzi wamelazimishwa kurudi mashuleni walipe full fees. Lakini wakati huo nikaenda kuhoji guideline yenu iko wapi? Nilienda kuhoji St. Joseph, ninaomba guideline ya kuwarudisha wanafunzi, lakini naomba pia permit na nijue ni utaratibu gani ambao nyinyi mnautumia kutengua kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, nikaambiwa kwamba watalipa ada, yani full payment ya mwaka mmoja, lakini ufundishaji wake ni kwenye WhatsApp group, kwamba mwalimu huyu ataingizwa kwenye group hii, kama hichi ni kipindi gani ataingizwa huko, huyu Mheshimiwa Naibu Spika, kujiunga kwenye group la WhatsApp Bugando na St. Joseph ni shilingi milioni 2 mpaka 3. Inasikitika sana, ninasikitika mno kwa sababu hii hatukimaanisha hivyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu hakutoa maelekezo ya hivyo, lakini ninaomba Mheshimiwa Waziri atakaposimama hapo mbele, na TAHLISO niko nao hapo getini, nafikiri hata nyinyi waliwapigia simu. Hili swala limeleta crisis. Hivi ninavyoongea kumekuwa na sintofahamu na taharuki kubwa sana kwenye hivi vyuo. Mheshimiwa Naibu Spika, nitapenda niongelee swala.